Haya basi, watazamaji wangu wa Fact Reports, kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Collins Jumaisi ambaye kila sehemu anatafutwa na polisi wamesema kwamba ameshapotea na wanamtafuta. Collins Jumaisi tunajua kwamba kuna taarifa ambayo ilikuwa imetoka last year on 2024 ya kwamba Collins Jumaisi ndiye mshukiwa mkuu kwa mauaji ya kikatili ya wanawake kadhaa ambao miili yao ama viungo vyao vilipatikana katika dampo la Kware. Kunaposemekana kwamba Jumaisi alitoroka katika gerezani mwaka wa 2024 ya dakika chache baada ya kufikishwa mahakamani kwa mauaji. Hivyo ndivyo DCI limesema. So you can't imagine after sasa ameshapotea, the DCI wanasema ameishi kutafuta na hajaipatikana. So to come up with the conclusion ili wampate, there is this report ambayo imecome from X. This one inasema hivi kwamba there is reward for one, imagine 100, 100, one, sorry, 1 million to whoever atapata huyo Collins Jumaisi. This report ambayo imesema wanted for murder and the reward it is 1 million. Inasema hivi: Collins Jumaisi Khalusha, mshukiwa mkuu katika mauaji ya kikatili ya wanawake kadhaa ambao miili na sehemu zao zilipatikana kwenye dampo la Kware Nairobi, bado anatafutwa na polisi. Jumaisi alitoroka mikononi mwa polisi mwezi wa Agosti 2024, muda mfupi kabla ya kufikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji. Huduma la Kitaifa la Polisi, National Police Service, that is NPS. Kwa hiyo inatoa ahadi ya zawadi milioni 1 kwa yote atakayetoka taarifa sahihi zitakazosaidia katika kumkamatwa tena kwa mshukiwa huyu. Na pia inasema kwamba hiyo ripoti ya kwamba iwapo unajua alipo, toa taarifa kupitia imesema ni #FichuaKwaDCI, ama kupiga simu kwenye nambari bure ambayo imepeana hapo, ama pia kupitia WhatsApp kwenye nambari ya bure ambayo ni hiyo imepeana hapo, na pia kupitia WhatsApp, na pia unaweza pia ripoti kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nawe au kupitia nambari za dharura za polisi ambazo ni 999 au 911 au 112. So hiyo ndio ripoti ambayo DCI wameitoa ili kumtafuta ama ili wapate kujua watampata huyu mshukiwa mkuu ambaye inawezekana ndiye amelikuwa na hilo jambo la mauaji. Kuna hii taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na Citizen kuhusu Collins Jumaisi. Ilikuwa inasema hivi:
Our mission was to unravel the true identity of Collins Jumaisi Khalusha, the main suspect into Kware killings, where he is accused to have killed at least 42 women. Our fact-checking process began with an ID number associated with the suspect and retrieved from one of his registered mobile phones. We submitted details of the ID number to National Registration Bureau of Persons. These are the details. Collins Jumaisi Khalusha was born on 3rd February 1991. He was born in Vihiga County, Hamisi Sub-County, Shaviringa location, which is in Shiru Ward. Area chief is Esther Nikoche. Our contact trail went further to locate Collins' sister, who is married within Shiru Ward in Vihiga.
Yeah, that's this person now ambaye anatafutwa hata wa sasa na DCI ili apate kukamatwa. Ambapo tumeona kwamba DCI amesha promise 1 million Kenya shillings kwa ambaye atakayefichua ama siri ama ambapo alipo ama atakayeripoti kumhusu. Na vile vile kuna huyu tunayemwita ambaye ni Mohamed Amin. Kuna venye alikuwa amekashifu hili kitendo la ya ambayo Collins alikuwa amefanya. Alikuwa amesema ya kwamba
As the DCI, we wish to reiterate our commitment to expediting this investigation, just like I said yesterday, for us to deliver quick justice to the victims of this horrendous crime. Gentlemen, like I said yesterday, we posited several theories that we were looking at. But from the look of things, it is crystallizing that we are dealing with a serial killer, a psychopathic serial killer who has no respect for human life. A psychopathic serial killer who has no respect and dignity for the deceased persons. In our interrogation, and very sad indeed, he confessed to us that with some of the victims, he was able to have Carnal knowledge with some of the victims. A very, very sad state of affairs.
Lakini kulingana na ripoti ya Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, anaonyeshana kwamba kuna tumaini. Maanake amesema kwamba chache zilizopita waziri wa usalama Daniel wa ndani Kipchumba Murkomen alikiri kuwa mshukiwa huyo pamoja na wenzake bado wako mafichoni, na akiongeza alisema kwamba kwenye kikao cha jukwaa la usalama Murkomen alisema kutoroka kwa ni jambo la kusikitisha, lakini vyombo vya usalama vinafuatilia kila dalili ili kuwakamata. Alisema kwamba wanatarajiwa kuwakamata popote walipo wakiwa hai au wakiwa wafu.
This person, I am struggling to understand why would someone protect such a person? If you may, I may ask you, what would a person at the level of DCI, IG, minister, government protect a madman, a terrible person who went killing people and putting them in sacks and throwing them? Because of what? You see, sometimes I look at people standing there and say, yeah, so and so has done nothing. That is the easiest person for any police service to want to take them to court. It's not like there is a political benefit to it. It's not like they're in a position of influence. It's not like they were acting on behalf of anybody. You can tell. I mean, he was going pretentiously to ladies in the next door, conning them, and then after that killing someone. So first, let's start from motive. If the motive was such that there is a gain on the part of National Police Service by protecting him, you would say, okay, yeah, there must be something that someone is trying to gain from it. There is absolutely nothing to gain from that guy. For some reason, as you've said, people can get lost in this country. I am not sure whether he's still alive. So that's the other question. What if he's not alive, you know? What if he's not in the country? What if he's, you know, there are many things that we can think about. But I'm really hoping that that guy can be arrested so that these people can, so that even people can, because it's also sends fear. If he is at large and he did such heinous acts, he committed such heinous acts, then there is possibility that he can repeat the same elsewhere. So it is incumbent upon all of us to be able to do something about it, and we request that we support each other to as Kenyans to provide information. And I really hope that DCI will catch up with this person. So that's where we are. That's where we are. That's where we are. And it's a very sad story. It's one of those things that you want, even if you're in National Police Service, to dispense with and success and do it successfully. Because it's an embarrassment in the first place that he did it, he killed so many people without anyone noticing. Then now he runs away. I mean, despite the fact that we thought he was mentally deranged, he still managed to escape from custody. It is something that is of great concern.
Basi hiyo ndio maneno ya CS ambayo tunamtambua kwa majina ambaye ni Kipchumba Murkomen. So the thing is kumeshaahidiwa 1 million whoever will atapata ama atapata kufichua ambapo huyo ili asaidie polisi na upelelezi na atapewa 1 million. So hoji lako ni ama wewe waweza semaje kuhusu hilo tukio? Unaweza comment hapo chini uniambie kuhusu gana ama kulingana na hivyo DCI ameshasema. Nasikia Mohamed ameshasema kuhusu hilo tukio ambalo lilikuwa limefanyika last year. And you see that this year now ndivyo wameamua then kumtafuta na wakasema kwamba akipatikana mwenyewe ata report kuhusu kumhusu, he'll be given 1 million. So what's your view about it? Please make sure kwamba umenipia like na vile vile ikiwa hujasubscribe, please, please subscribe to my channel about Need the Facts. Thank you so much. I love you so much. God bless Kenya. God bless Africa. Thank you guys.